Twawapana taarifa japokuwa kashakufa nabia, nabia. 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 Alikuwa na nyingi sifa
zilizotimia,
alikuwa ni mtu mwema
aliyetulia,
alikuwa na nyingi sifa
zilizotimia,
alikuwa ni mtu mwema
aliyetulia.
Alikuwa na huruma, Muislamu mwenye hima, toka kwa watu wazima na vijana wote pia.
Alikuwa na huruma, Muislamu mwenye hima, toka kwa watu wazima na vijana wote pia.
Alikuwa na huruma, Muislamu mwenye hima, toka kwa watu wazima na vijana wote pia.
Alikuwa na huruma, Muislamu mwenye hima, toka kwa watu wazima na vijana wote pia.
Mola
amemleta mwema kuongoza dini njema, nabia, nabia.
Mola
amemleta mwema kuongoza dini njema, nabia, nabia.
Wetu mtume msifika, kikweli kakamilika, twambia, twambia.
Wetu mtume msifika, kikweli kakamilika, twambia, twambia.
Wetu mtume msifika, kikweli kakamilika, twambia njema, twambia.
Wetu mtume msifika, kikweli kakamilika, twambia, twambia.
Mpole akitembea,
akiangalia,
alikuwa mwingi wa haya,
akiongea.
Mpole akitembea,
akiangalia,
alikuwa mwingi wa haya,
akiongea.
Si mnene si mwembamba, mzuri wetu nabia, hakuwahi kujigamba, sifa alojaliwa.
Si mnene si mwembamba, mzuri
Hakuwahi kujigamba, sifa alojaliwa.
Si mnene si mwembamba, mzuri wetu nabia, hakuwahi kujigamba, sifa alojaliwa.
Yeye Mola
Amemleta mwema kuongoza dini njema. Nabia, nabia.
Yeye Mola
Amemleta mwema kuongoza dini njema. Nabia, nabia.
Anaendelea kuturuzuku bila hesabu, bila malipo. Ibada zenyewe ndio hizo hizo tu za kuungaunga, lakini anaendelea kutupa riziki yake, na kwa sababu tunapata riziki yake, kaamua ni vyema tukakusanyika pamoja kupata iftari ya pamoja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa kutuwezesha kufutari pamoja. Moja ni kujenga umoja, mshikamano na upendo katika kazi yetu hii. Tunaelewa kwamba moja kati ya jambo muhimu sana fi sabilillahi basi ni kufanya kazi kwa ajili ya watu wako. Ni moja kati ya ibada kubwa sana. Lakini la pili, nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao mmekubali mwaliko huu na kuja kuwa nasi, kufutari pamoja nasi, kuzungumza pamoja nasi na kufurahi kwa kiasi, kwa kadiri Mwenyezi Mungu ambavyo ametuafikisha. Inawezekana kuna kasoro zimejitokeza katika iftari, lakini ndo kazi ya kibinadamu. Kazi ya kibinadamu siku zote haiachi kuwa na kasoro. Kazi zake Mwenyezi Mungu pekee ndo ambazo hazina kasoro yoyote. Niwashukuru sana na niombe tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana, na msingi wa maendeleo unapatikana pale watu ambapo wanashirikiana, lakini si kushirikiana tu, lakini kuwa na nia thabiti zilizo sawa. Mnaweza mkashirikiana, lakini kila mmoja akawa na nia yake. Siku zote mkienda katika utaratibu huo, basi Mwenyezi Mungu katika eneo hilo huwa haweki mkono wake, haweki baraka yake. Tukisema tabarakallahu biyadihi mulku, Mwenyezi Mungu hana mikono kama ya kwetu, lakini ana uwezo wake ambao kauita mikono, kwa maana uwezo wake Allah upo kila pahala. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunashirikiana, Mwenyezi Mungu anaweka mkono wake. Wengine tumeanza kama mchicha, mategemeo yetu inshallah tuwe kama mbuyu. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru na kuwatakia kila la heri. Niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii, kwa kweli wameitendea haki, wamejitahidi sana, wamefanya vizuri, alhamdulillah. Mungu awabariki. Iftari imekuwa nzuri, chakula kizuri, na Mwenyezi Mungu inshallah awalipe kwa kutufutarisha.